Vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnahangaika kukifanya. Hope mnaendelea kufanya na kutimiza majukumu yenu vizuri sana. Kama mnavyofahamu, moja kati ya vitu ambavyo mie hupendelea zaidi ni kuhakikisha na kuleteeni kile ambacho kina trendi, kumake headline na za moto moto za ndani ndani kutoka vipande tofauti tofauti. Tunafahamu juzi kati Zuhura Othman wa Kopa ama Zuchu alisafiri kwenda South Africa kikazi, lakini pia hakuweza kuhudhuria kwenye sherehe ya birthday ya kwake Mama Dangote, na watu wengi wakawa wanasema sema vitu tofauti tofauti kwa social media wakidai kwamba Zuchu design fulani kama anatengwa na Mama Dangote na nini na nini, lakini pia Mama Dangote alifanya exclusive interview, na kwenye hiyo exclusive interview akafunguka na kueleza kwa uwazi kabisa kwamba yes, Zuchu alikuwa mmoja kati ya watu ambao walitakiwa kufika kwenye sherehe yake ya birthday, lakini pia hakuweza kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake, yani yuko nje kikazi na vitu kama hizo. Anyway, mie sijaja kuzungumzia hayo hapa. Kilicholeta hapa ni zile za motomoto ambazo zimefika kwa DM zikidai bana Zuchu kama Zuchu alishuka airport siku ya jana akiwa anatokea South Africa akiwa na begi lake lililojaa minguo ambayo ni ameinunua huko South Africa ikiwa bado ina price tag. Na mwisho wa siku bana, baada ya kutua hapo akaambiwa nguo ambazo amekuja nazo anatakiwa kuzilipia ushuru hapo TRA. Lakini pia Zuchu bana akawa amegoma kulipa kwa madai kwamba yeye hajui hizo taratibu. Akakataa kabisa, na hatujui sasa kama alikataa kwa sababu anaona ameonewa ama ilikuwa ni kwa sababu hana pesa. Na watu tunajiuliza, mwanamuziki mkubwa kama Zuchu kutoka record label kubwa kama WCB Wasafi atakosa pesa ya kulipia TRA ama ni nini exactly kilitokea hapo kati mpaka mambo yakawa hivyo? Of course, baada ya Zuchu kukataa kataa kulipa askari, ikabidi askari wakamwambia aondoke na aende akafate pesa, aache hilo begi, akishapata pesa ya kulilipia arudi aje kuchukua mzigo wake. So Zuchu akawa analalamika hapo akidai wanamuonea kabisa kwa kile ambacho wamemfanyia. So mwisho wa siku ikabidi wamwonyeshe kamera wakimwambia kamera zipo zina ushahidi, na mwisho wa siku hajaonewa, aeleze ameonewa vipi. So Zuchu bana akakosa la kusema na ikabidi aondoke, akaacha pale mizigo yake na kuondoka, alafu baadaye akarejea kuichukua mizigo. Lakini pia Zuchu ambaye tunamuona kwa video kwa kideo sio yule ambaye alionekana airport, ndio maana pia mambo yakazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo uligoma kutosha hivi. Mise Simba ameshindwa kulipa ushuru wa mavazi tu. Hili ndo linashangaza watu wengi wakihoji, je, kuna usalama hapo ama ni vipi? Na of course Zuchu wakati yupo pale airport alikuwa amevalia zake kama kawaida, anapendelea sana kuvaa mavitu fulani, pigo zake fulani, vivazi kubwa kubwa, lakini pia anapendelea kuvaa vile viatu vyake vya vikatuni katuni hivi. Lakini pia alikuwa amevalia crop top na alisuka nywele za rangi ya purple akiwa ametokea huko South Africa. Na askari walivyomletea noma, Zuchu alivurugwa kinoma noma, akawa hajui anaitoa wapi hiyo pesa, so ikabidi aondoke na baadaye akarejea kuchukua mzigo wake, na mwisho wa siku mambo yakaendelea. Na of course tumeona baada ya kupokea mzigo Mama Dangote nimeona akishare some videos akidai anamshukuru Zuchu kwa zawadi ambazo amemletea kutoka South Africa. So utaweza ukaona kwa kiasi gani Zuchu alijipanga kuja kumfurahisha mamake mkwe, na ili tu mambo yawe vizuri baina yake na mama mkwe, kwa sababu watu wamekuwa wakiendelea kudai kwamba sio kwamba wanapatana yeye na mama mkwe wake, na mama mkwe amekuwa hamtaki kabisa Zuhura Othman wa Kopa, na Always amekuwa akisema anamchukulia kama msanii wa WCB Wasafi, na so Zuchu anatafuta namna ya kutengeneza credit kwa Mama Dangote ili mwisho wa siku Mama Dangote aweze kumkubali same way ambavyo amemkubali Aaliyah. Of course kama umekuwa ukifuatilia hizi drama za hii familia kwa siku hizi mbili kadhaa kadhaa, Aaliyah amekuwa karibu sana na familia hii na imepelekea stori za hapa na pale, cause walianza wakasherehekea pamoja birthday ya Mama Dangote, lakini pia hawakuishia hapo. Idi Mama Dangote kamwalika Aaliyah nyumbani kwake na wamesherekea kinomanoma. Wakati huo huo Zuchu hakuwa mmoja kati ya watu ambao walifika hapo. Na of course Zuchu licha kuleta zawadi kwa Mama Dangote hajaweza kuzipeleka mwenyewe personally, instead ameweza kumtuma mtu kuzipeleka kwa Mama Dangote. So design fulani kama anataka kureconcile na Mama Dangote, lakini pia design fulani kama hajui ataingia kwa staili gani mpaka Mama Dangote amwelewe na kumkubali na kuacha kumwekea zile kauzibe uzibe ka hapa na pale, na mwisho wa siku mambo yawe vizuri sana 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 baina yao. Na hicho ndicho kilichomkuta Zuchu wakati anatokea South Africa akiwa amejibebea mivitu yake ya kushato tu ya kutosha kuja kulingishia Bongo, alafu kufika airport bana ikazuiliwa kwa kuwa hakuweza kulipa ushuru. Maswali ya kujiuliza, star mkubwa kama Zuchu anashindwa vipi kuelewa taratibu kama hizo? Kwa amekuwa akitravel kila mara na nadhani anajua utaratibu, ila imetokea ndo hivyo, na ndo maana pia watu wanazungumzia kinoma noma. Of course una yapi ya kufunguka kwenye haya? Tafadhali yaandike hapo chini kwenye box la maoni, na mie nakwambia tu sito hesitate kupita hapo chini niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili, na nakukumbusha pia tena kwa mara nyingine, tafadhali sana endelea tu kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu na kuelewa kabisa kwa uwazi. Ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya, kwa sababu kwa kufanya hivyo unakuwa umenifurahisha kinoma noma na unakuwa umenitia nguvu mimi za kurejea hapa kuhakikisha na kuletea zingine mobu kutoka vipande mbalimbali ambavyo unaweza ukafika na sehemu zingine ambazo huwezi ukafika kabisa. Kwa sasa nikwambie tu na kupenda sana na kuthamini mno, lakini pia nafurahi na kukushukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukinipatia. Your endless support makes me happy na inaendelea kunifanya nirejee hapa kila mara. Nikwambie tu sina usemi zaidi ya kukuaga kwa kusema tu kwa heri.